CARTEL TV tuko Eastleigh North, tuko na kiongozi Muhsin Hussein Yussuf ambaye ni mwaniaji wa kiti cha Eastleigh North 2022 na alianguka vibaya sana, alikuwa na kura 2000 peke yake out of 20,000. Na leo tuko na yeye tu katika changamoto ya siasa ya Kamukunji, hususan tunataka kumhoji kwa nini Alinur ambaye ni rafiki yake ametukana party leader ya ODM Raila Amolo Odinga. Una yapi ya kusema Muhsin kwa hilo jambo kwanza kabla tuendelee mbele?
Asanti sana. TV yetu ya mtaani, CARTEL TV Network. So hiyo swali yenye umeuliza, kwanza huyo Alinur, I don't know, ni si mtu mwenye mimi namjua. It's good to be professional.
Unamkana
Ni mgani huyo?
Alinur ule wa TikTok na ni member ya ODM party. Alikuwa aspirant ya ODM kabla ya zoning 2022.
I don't know mtu anaitwa Alinur. Anyway,
Yes.
Alitukana Raila Amolo Odinga ambaye ni makosa sana. Mimi kama a friend to Agwambo,
Yes.
even if niko kwa chama aina gani, Raila ni mtu wangu.
Yeah.
I always support Raila, not because hata apate presidency. Kuna ukatel, kuna reason why I do support Raila, and I've been a friend to Raila for many years.
Yes. Yes.
See, anybody who says Raila is a no term, I think it's all about ni mtu tu ajui siasa or somebody who's just ana clout chase.
Clout chasing.
You cannot clout chase na jina ya Raila Amolo Odinga. The name you said, what was his name?
Sijui anaitwa Ali ama ni Nur.
Alinur. I think he has to apologize. Na huyu ni mtu wa ODM member. Are you sure he's an ODM member?
Na nilimwona kwa mkutano ya ODM mwisho ya delegates akiwa akuja ameingia na yuko kwa mainstream ya wale watu 20 bora Kamukunji is a, I think kama sio organizing, is a committee member ya ODM. Yes. So hapo pia kuna changamoto.
Anyway,
Yes.
let me advise that guy. Raila Amolo Odinga is a no-go zone. That's number one.
You say that's where you draw the line.
That's where you draw the line.
Yes.
Kama mtu ya Murima Gachagua cannot insult Raila and he can't say anything.
Yes.
Nobody says anything or some bad things about Raila in Kenya.
Yes.
Not because Raila like kama yeye ni Mungu, hapana. Raila needs to be respected. Raila fought for everything that we have in Kenya.
That we are enjoying.
Everything that we enjoy. We thank God, after God in Raila Amolo Odinga.
Na sasa umeiweka vizuri na unaona ni hatua gani chama cha ODM ya Kamukunji wanafaa wafanye kulingana na hii matamshi ya Alinur? Kama ungekuwa wewe ni member wa chama cha ODM, ndio wafuasi wa ODM Kamukunji waridhike. What should they do?
Mimi personally, let me just clarify one thing.
Yes.
Mimi loyalist of Raila Amolo Odinga, not the party.
Yes.
Raila Amolo Odinga.
Odinga.
About chama, I believe the political party has a watu wa kudeal na such people mechanism, awe at the county level, I mean the constituency level, county level, up to the party level.
Mechanism. Yes.
I think the party leaders, organizers, fans wanaweza deal na hiyo mtu.
Na kulingana na hii siasa inaendelea Kamukunji ya nywele ngumu na Wasomali, huoni ni kama hiyo matamshi inaweza endelea tena kuharibu hiyo uhusiano? Manake kuna baadhi ya wakaaji wa Kamukunji wameleta hiyo siasa ya nywele ngumu, na ikiwa sasa Alinur ambaye ni asili ya Somali ametukana party leader Raila Amolo Odinga ambaye pia ana dini, lakini sasa huwa ana support watu wa dini zote, lakini inaaminika ni asili wa nywele ngumu. Huoni ni kama hiyo inaweza kuwa na different dimension? Changia hilo jambo, kiongozi.
To me, my personality, There's nothing like nywele ngumu wala nywele soft.
Yes.
Those are people who just run out of ideas.
Yes.
Ukitaka kutafuta kiti, you just do so many things. Just wewe uza agenda yako. There's nothing like nywele ngumu, nywele soft. Kamkunji sisi wote tumekaa nao kama mandugu.
Yes.
One of the mistakes people do, if a Luo guy makes a mistake, you cannot insult all the Luo guy, the whole Luo tribe.
Yes. Yes.
Seme ati oh, Wajaluo ni wajinga.
Yes.
These few just Kikuyus who think like those are people we have to deal with them personally. Not mulima wote ni wabaya. Mtu anaitwa Gachagua ni yeye peke yake.
Yes.
And you know politics is a funny thing. Siasa ni kitu ingine funny sana. Everybody presses where he thinks hii inaniletea popularity, this is where I win the ground.
Yes.
And that's raia kawaida. Me, my just message is don't buy something to do na nywele ngumu. It's all about who has the real agenda. Kama huna agenda yoyote, hapana kuja na mambo ya nywele ngumu wala nywele soft.
Yes. Yes.
We ukabila wacha, ukitaka ukabila enda ocha.
Yes.
Nairobi si yako.
Na umesema umeweka vizuri, umeweka bayana kiongozi, na hizi zilikuwa ni baadhi ya semi ya watu wanatoka pande ya Eastleigh Kusini na Pumwani Ward, hususan Shauri Moyo na Majengo. Na labda nikuuliza kwa umbali, 2027 unaona kama utakuwa kwa kinyang'anyiro cha kuwania kiti cha Eastleigh Kaskazini?
Inshallah. That is tukifika, Mungu akitufikisha.
Tuseme Mungu tunaamini atatufikisha, tuishe inshallah.
We just say inshallah. Yeah.
Na mashallah inamaanisha unajua kuna subhanallah, mashallah, inshallah.
God's will. Yeah.
Sasa hizi maala mwisho mwisho zinaleta confusion. Sasa inshallah Mungu atufikishe.
Inshallah means tukifika.
Na mashallah.
Mashallah is when you're complimenting. You see something good ambayo umefurahia kuliko uweke kwa roho, unasema tu mashallah.
Na subhanallah.
Subhanallah is when you see something that hujafurahia ama kitu mbaya, you just say subhanallah.
Unajua sasa sisi kama mimi kama Idris Msomali wa huko Modogashe huko chini mahali Wasomali weusi, unajua tunajifunza lugha sasa.
Masha.
In conclusion, kuna baadhi ya viongozi wanakuja kuwania viti vya ubunge vya Kamukunji. Tuko na Mohamed Abdi, tuko na Hussein Mohamed, tuko na Simon Mbugua na tuko na ambaye yuko kwa kiti kwa sasa, Yusuf Hassan Abdi. Unaona hiyo kinyang'anyiro itakuwa vipi kwa kifupi, na una support nani? Na yuko pia mtu ya State House anaitwa Jele, karibu tumsahau. Ni gaidi Jele, Jele pia ni gaidi ya
Jele is my good friend.
oh, so wewe uko pande ya Jele?
Mi ile pande niko ni ule analeta the interest ya watu wa mtaani kwa meza.
Yes. Yes.
Mugabe has done a lot. But unajua inafikanga an extent. My problem na Mugabe ni moja.
Yes.
He's a very good guy, anafanyanga kazi, lakini atoangi watu kwa mawe.
I empower watu.
It doesn't empower people. And in politics, one thing we make a mistake na watu wa mtaani.
Yes.
When somebody is looking for a seat, wewe uliza kwa hiyo seat, what is the plan?
Yes. Yes.
You have to look beyond the seat. Hiyo kiti ni yake peke yake na familia yake.
Na familia yake. Yes.
So wewe, as long as you're supporting someone, does this person has another plan ambaye itasaidia watu wa mtaani?
Yes. Yes.
Not because that unaambia constituency can fit how many people. The reason why we make mistakes kama watu wa mtaani ni moja. As long as tuna hype ma handouts tunaangalia in real life, hii life is very simple.
Yes.
If you don't have a plan na agenda, regardless, even if you better support Ataki ambaye ni Sangwenya, ni mtu ambaye unajua mashinani, but you know 100% huyo Ataki naweza piga kofi yeye pale, ni mtu mwenye namjua, I know how he does things, najua nitapata kitu hapo.
Yes. Mtu ya mashinani na ana kitu. Yes.
So now my only just advice I can give watu wa mtaani, come 2027, you just need to change the way things are done.
Yes.
Usitafute mtu, usisupport mtu just because he wants the seat. Huyo mtu anatafuta hiyo kiti. Kama wewe hataki, what are you going to gain? What is your plan?
Unaweka vizuri na labda kwa vile leo ilikuwa ni ile longa longa tukipitia pitia, Muhsin interview yake inakuja kubwa, hiyo itakuwa ni ya 1 hour na itakuwa live CARTEL TV na mtaambiwa sikio mtune nini. Leo tulikuwa tunapitia pitia tu tukiangalia.
But why is that you are not saying your candidate? It seems like you,
Mimi kama mwanahabari yetu ni kupeperusha, na tumepigiwa simu mingi tukiambiwa tukue fair. Personally niko na candidate wangu na siwezi sema ni candidate wangu wa saa because pia mimi na believe in politics of empowerment, na ndio tulikuwa na, unajua zile makosa tulikuwa tuna kashifu nao Mheshimiwa Yusuf, haifai ule mwingine anakuja tu yeye tumwachilie ati tumkashifu.
yeah, yes.
Hao lazima wa demonstrate mapema kabla uchaguzi that they can help people.
How are they different na Yusuf?
How are they different with the incumbent? Na pia hatutaki siasa zile za tu unakuja unasema unaanza kuweka watu kwa handouts na masinema ndogo ndogo, sijui ukifanya kitu kidogo unafaa upigiwe makofi. No, tunataka wale wagombeaji wanakuja kwa sasa hivi, hatubagui nywele ama dini wala rangi, but what is good for Kamukunjians. Unajua sasa watu siku hizi wanajificha kwa vijana, mtu unapata unaenda una empower two or three vijana, sasa hiyo umesaidia upigiwe makofi. No, wale wanakusurround. Na tunasema kwa kifupi, going forward, that this time siasa Kamukunji itakuwa ngumu sana, because viongozi wasifikirie ati wewe utakuja ati umeingia ground umetafuta watu kidogo, sasa wanapiga debe yako, sasa wewe ni kiongozi. Hapana. In the next 2 years we want to see before ifike campaign period ianze, that wale wametangulia kwa ground wamesaidia watu kivipi. Then secondly, wale watakuja last minute, ati yao ni kura wanatafuta, au naomba wana wapigaji kura mkule pesa yao watu, mkule kabisa bila huruma, because those people are not with your interest at heart, au ni kitu wanatafuta. Because saa hizi huwezi sema ati wewe unataka kukuja April 2027, you campaign for 3 months, uingie kwa kiti, uzime simu.
Yeah.
Wale serious candidates tayari wanaingia ground, na wakiingia ground kuna maktaba tunataka kuambia kwa hizo ward zote. We want to see young people wale wanafaa kuwa employed wako kazi. Wale wazee, unajua siku hizi kuna tabia nyingine tu wazee wanawachwa kando, wale watu hawawezi kuwa employed, au umewapatia biashara, umewapatia paka connection. For example, Hussein Mohamed yuko State House. Hiyo kiti yake ya State House tunataka itumie kuempower Kamukunjians before akuja ombe kiti
But I think your kiti ya State House is bigger than even constituency ya MP.
ya MP.
So I just want to tell my brother Hussein Mohamed, tumia hiyo kitu vizuri to empower watu wa mtaani. You absolutely have no excuse. Usikuje kwa ground useme utabadilisha kitu na constituency. Constituency is very small one compared to State House.
Na labda wewe kwa vile wewe ni asili ya Kisomali, before we wind up, as we are winding up, inakuwaje hii kiti ya Kamukunji jamii ya Kisomali wanaipigania sana?
Yeah.
Yusuf amekaa miaka 18 na bado hataki kuachilia, na yeye alikuja alisema anataka term moja tu aende aongeze cheo UN. Sasa Hussein, msemaji wa Ikulu, pia amekuja na anafanya kazi kubwa.
Replace Ban Ki-moon. Is he still Ban Ki-moon the one sitting?
Alikuwa a replace Ban Ki-moon, Ban Ki-moon akatoka akaingia Guterres.
Yeah.
That is politics, debate for another day.
I thought ni Ban Ki-moon bado mpaka sasa ndo amekaa.
No, Ban Ki-moon alitoka. Sasa pia kuna pia ndugu yetu na Mohamed Abdi, umemsikia?
Ah,
Haujasikia Mohamed Abdi?
I don't know that.
Candidate ya Uraini.
Oh, Rain, Angish, candidate wa Angish. Yeah.
Yeye pia amesema anataka kiti na ni ndugu yetu, alikuwa 2022 wakati wa ile zoning akakuwa affected na zoning, lakini wakati huo alikuwa ameingia, alikuwa amefungua paka ofisi ya Voice of Reason huko Eastleigh South, na ilikuwa imeandika watu wa Kamukunji wote, ikiwa kina Karambu, wakina Udhis walikuwa timu yake, baadhi ya watu wengi.
Yeah.
So safari pia amesema namezea kiti mate, na sisi kama CARTEL TV, kama channel ya mashinani ni kuleta vile hisia za mtaani ziko. Watu wengi wanapiga simu, wote tunafaa tukue fair. We will report how we engage the masses. Unajua hatutaenda mahali ati wafuasi wa mtu fulani wa kina fulani.
Kabisa.
Tukifika mahali tupate wafuasi wa mtu fulani wa hiyo area wanaongea mambo yao mtu, kwa hiyo sasa that is what we will record. So otherwise, in conclusion, sema jambo alafu tu conclude issue ya leo. Your closing remarks
My closing remarks, nataka
kuhusu hiyo mambo ya Alinur, na pia uweke fitina sana hapo kidogo. Wewe wenyewe ni mtu ya fitina.
ano mi si mtu wa fitina, mi I just talk whatever I say. Unajua some people wanasema, oh, wengine wananiita a lot of names, but what people don't know, sisi ni wale tunafuata principle ya mafia
Yes. Yes. The Sicilian.
Sicilia. Kama you're not gaining anything, it's not about, unajua, the only thing I want is any leader,
Yes. Yes.
kama uleti any agenda that's benefiting watu wa mtaani, hatuko na wewe
Yes. Yes.
necessarily, not because ati mimi ndo nataka kiti. Mi hakuna kitu nataka from any other whoever is contesting. Mimi ni ule Cartel, nashukuru Mungu, ile riziki yangu natafutanga polepole. I don't want one coin from anybody, because the other day there was some people who were saying like, why is that ulikuwa na Hussein Mohamed tena umegeuka, mambo mingi.
Yes.
Mimi Hussein Mohamed look for me up to now tuko na yeye, not because there is something else. My principle number one, I don't lie to anybody.
Yes.
Mimi ukikuja na kuambia tu kweli hapo hapo.
Yes.
Hussein Mohamed personally, I told him, my brother, make use of hiyo seat uko nayo. Usikuje kudanganya watu wa mtaani ati kuna kitu utafanya. Ukiwa State House, hapo ndo uko na power.
Yes.
But yote tisa, kuna moja alikuwa amesahau, but hiyo Hussein Mohamed anakumbuka. Huyu Kasongo ni mwizi. Wewe si tuko na setting, tupeleke hapo tu set.
Ah, iko sawa.
Kwa sababu last time kulikuwa na mainvestor nilikuwa nimepanga. Kasongo amsalamie, mimi pia niende na mamilioni yangu uko tu kwa bag.
Yes.
Yes.
So nafikiri hiyo imekuwa ni
Lakini wewe hautaitwa State House.
so nafikiri tukiwind up, Muhsin amesema baadhi
Anyway, hiyo ilikuwa two jokes.
ya wagombeaji wale wanakuja Kamukunji lazima waweke mikakati ya kusaidia wanakamkunji kwa hali na mali, isije tu safari hii wanakuja kuomba kutu kura ili wajinufaisha wao wenyewe.
That's where we draw the line.
Mambo imebadilika. Na Muhsin pia vile vile amesema alikuwa anapigia Hussein debe na bado ni ndugu yake, na vile vile amemsalimia Mohamed Abdi mahali yuko, na anaomba kikao na Mohamed Abdi ili wakutane wakunywe chai na
But why are you just, Waswahili wanasemanga mgala muue lakini yake mtu.
haki yake. Yes.
Why are you not talking of wale wamama, ile program ya Good Trash, how good it was, vile ilisaidia watu? But that's a story of another day.
Hiyo mambo ya Good Trash tutaleta mikakati ambayo kijana mdogo aliweza kuunganisha Kamukunji yote.
One of the things yenye up to now I'm looking the answer.
Yes. Yes.
Mtu tu anijibu why people were just fighting with that noble thing. I don't know up to now.
Hiyo ni debate ya another day. Leo tulikuwa tunaangazia siasa za Kamukunji na tukasema kwamba ni tabia mbaya kwa Alinur kutokana na party leader ya tajriba ya Raila Amolo Odinga ya ODM, na vile vile pia tukasema siasa za Kamukunji vile zinanoa, vile zinanoga,
I think you know huyo Alinur. Did you tell him kuna Wajaluo wanamtafuta? Gunzi wa baba.
goons watadili naye baadaye, lakini kwa sasa tumesema wacha tuache goons wafanye kazi yao. Sisi ni kupeperusha na kupatia warning kwa channel that asijaribu kanyaga Kamukunji. Na sasa hii imekuwa ni CARTEL TV na wagombeaji so far wale tuko nao kwa kinyang'anyiro ya Kamukunji 2027, tuko na incumbent Yusuf Hassan Abdi, tuko na Mohamed Abdi, tuko na Hussein Mohamed na tuko na Honorable Simon Mbugua. Hii ni CARTEL TV Network, Eastleigh North, Mashinani, like, watch and subscribe. Thank you.